Wachokonozi.
E bwana, hii ni Wachokonozi bwana. Sisi tuko popote, kambi ni popote.
Karibuni Iringa huku.
Sasa kuna miradi hapo nyuma wazee.
Ah, wachokonozi mnafanya kazi gani? Si tunauzaga mbao. Eh bwana. Wewe ukitaka mbao si mziite. Tunapanda miti na kuuza mbao.
Kumbe wakaribia Iringa.
Eh.
Bwana, tuko Iringa huku.
Yeah.
Kuna miti imeuawa hapa nyuma.
Eh bwana, tumeua miti hapa sasa, hatuna namna. Yeah.
Kuhusu mjadala wetu wa upeo wa juu wa masuala ya ulimwengu, kuna uhalisia kiasi gani kwa mujibu wa stori ambazo zipo kwamba mtu kufa msalabani kwa ajili ya mtu mwingine kwa mujibu wa Biblia?
Yeah.
Wakristo wanaamini kuhusu Yesu alikufa msalabani kwa mujibu wa Biblia.
Yeah.
Sasa hii kitu kina uhalisia kiasi gani? Unajua tunapima mambo na sheria za asili kwamba kuna mnyama anakufa kwa ajili ya mnyama mwingine.
Yes.
Tuendelee hapo.
Kwanza kwa mujibu wa sheria za asili, hakuna kitu kinachokufa kwa niaba ya kitu kingine. Hakuna sheria ya niaba.
Lakini kuna vinyonga kwa mujibu wa hadithi ambazo unazisikia, kiumbe kama kinyonga wakati anajifungua anaanguka chini, anapasuka tumbo, mtoto anatoka. Sijui kuna uhalisia kiasi gani?
Kama ni hivyo vinyonga wasinge kuwepo sasa. Maana wangekuwa wamepasuka wote.
Okay.
Maana sasa kinyonga kikianguka kipasuke, alafu kinachozaliwa ni dume. Sasa nani atazaa tena?
Kwa mujibu wa story hizo. Lakini pia kuna wanyama kama fisi. Kujifungua kwao, kuzaa kwao ni nadra sana. Kwa wengi wanakufa kwa sababu ya njia ndogo ya kujifungulia ile.
Sasa huko sio kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Wewe sio, hamna sheria ya niaba. Hiyo ina maana ni asili iko hivyo.
Ni nature
Hamna kufa kwa niaba ya mtu mwingine.
kwamba wote ni watu wazima.
Na kama fisi wanazaliwa wanakufa, wakizaa wanakufa, ni kwa sababu ya space pia. Maana ukiweka fisi wengi kwenye fisi wengi wakikaa mbugani, unategemea nini kitatokea? So anyway, katika sheria za asili za ulimwengu hamna sheria ya niaba. That's why nikisikia mtu anasema kuna mtu aliwafia msalabani, kwanza ninacheka. Kwa sababu hakuna sheria ya niaba kwamba mimi nife kwa niaba yako. Nionyeshe kuku aliyekufa kwa niaba ya kuku mwingine.
Kwa mujibu wa maandiko wanasema Yesu ni binadamu 100% na Mungu 100%. Kwa hiyo Mungu alikufa kwa ajili ya watu wake.
Sasa kwa bahati mbaya hamna 200%, kuna 100% tu.
Kwa hiyo ukizijumlisha zinakuwa 200 zile.
Hakuna 200%. Hiyo ni story tu watu wanazungumza kwa sababu hawaelewi kitu kinachozungumzwa. Hawaelewi kinachozungumzwa. Hata nikiwaambia huyo Mungu hayupo hawaelewi bado kwa sababu wanaishi kwenye hofu ya kufa.
Okay.
Lakini wangejitahidi wajue uelewa unasema nini, wangeelewa nini ambacho wanatakiwa kuelewa. Sasa wengi wananiambia mbona hausemi? Sheria kuu katika sheria zote ni sheria ya siri. Sheria ya siri inasema kwamba sio kila kitu ni cha kuwaambia watu. Sio, umenipata?
Ndio sheria ya asili.
Sheria ya siri ya asili.
Unamaanisha secret.
Yes, secret law.
Okay, sheria ya siri.
Sheria ya siri ya ulimwengu inasema sio kila kitu ni kuwaambia kila mtu.
Okay.
Ndio maana uelewa una level 21, na kwenye level 21 kuna matabaka manne ya waelewa. Umenipata?
Au matabaka 21.
Uelewa una level 21. Na kwenye huo level 21 za uelewa kuna matabaka manne ya waelewa.
Okay.
Na ndio kwenye hayo matabaka manne ya waelewa ndio tabaka moja wanapatikana watu wanaoitwa manabii. Nabii sio matabaka manne ya uelewa Wanapatikana manabii.
Kwenye matabaka manne wanapatikana manabii.
Nabii sio mtu anayesali.
Ehe.
Nabii sio mtu anategemea Biblia wala Kurani. Nabii ni mtu anayeelewa level 21 za uelewa wa ulimwengu. Sio, umenipata bwana? Nabii hatoi mafuta. Nabii hatoi chumvi. Nabii hatoi maji ya upako. Nabii haombei Israeli. Nabii hana organized religion. Hana kanisa wala hana dini. Nabii ila ni muelewa. Na nabii hazeeki uso wala mwili.
Unamaanisha, mbona unamaanisha ni kwa sababu sasa kama hata zeeka anaenda against na sheria ya asili.
Sio anaenda against, anaelewa law.
Watu wa kawaida wanaishi kutoka mwanzo wa muda kwenda mwishoni mwa muda. Waelewa wanaishi kutoka mwishoni mwa muda kwenda mwanzo wa muda.
Unamaanisha nabii hazeeki kabisa?
Nabii hazeeki mwili.
Kwa maana yake hata mvi hawezi kutoka baadaye.
Yaani mvi zinaweza zikatoka zizuiliwi kwa sababu mvi ni mwili wa ndani. Unaonyesha ukomavu wa mwili wa ndani au udumavu wa mwili wa ndani. Kwa hiyo sio kila mvi ni mvi. Mvi nyingine ni matokeo ya udumavu.
Okay, kuna vitu vimedumaa.
Sio uzee, kuna vitu umepungukiwa, una nutrition fulani, una virutubisho. Kwa hiyo mwili wako wa ndani unaanza kudecay.
Okay.
Yes. Umeona bwana? Na kuna mvi ni kwa sababu mwili umekomaa.
Okay.
Yes.
Naam.
Kwa hiyo hizo ndo tofauti. Kwa hiyo nabii hazeeki uso. Wala nabii hana dini, wala hana kanisa. Na nabii hajitambulishi. Nabii anatambulika.
Anatoa huduma gani hasa nabii?
Kuna vitu vingi ambavyo
Kwa mujibu wa sifa unazozitaja.
Vitu vingi ambavyo nabii anafanya. Nabii ana heal, anaponya. Nabii haponyi kwa watu kumfuata. Nabii haponyi kwa watu kutoa ushuhuda. Nabii anapata wito tu, niende sehemu fulani, kuna mtu anatakiwa kupona, anaenda anamponya, biashara imeisha.
Huyo sasa anakuwa kama mganga wa kienyeji sasa.
Watu hawaelewi maana ya mganga wa kienyeji ni mtu wa namna gani. Kwa sababu ya perception ndogo, that's why watu wanazungumza habari ya mganga wa kienyeji. Uwenyeji ni nini?
Kienyeji.
Uwenyeji manake ni mwenyeji wa hayo mazingira.
Native.
Yaani ndio mwenyeji. Kama ukisema mimi nimezaliwa Kinondoni, sisi ni wenyeji wa hapa. Basi na wewe ni mganga wa kienyeji, maana wewe ni mwenyeji.
Okay.
Yaani unauelewa.
Anaishi kwenye
Kwa hiyo ukisema mganga wa kienyeji, maana ni mtu anayeuelewa asili.
Anaelewa asili yake.
Sio kwamba ni mtu asiye na upeo. Doctor ndio mshamba, maana ajui asili. That's why anaitwa medical doctor, sio healing doctor.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba hakuna mtu anakufa kwa niaba ya mwenzake, lazima mtu ajiulize. Hawa jamaa wanazungumza katika upeo upi wa uelewa?
Sasa hizi story watu wameaminishwa kuna Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hizo ni nini?
Sio wameaminishwa, wameamini wenyewe.
Wachokonozi.